Karibu mzee. Mpige makofi kiongozi. Kiongozi anasimama, mpige makofi. Asante sana, karibu.
Sawa sawa. Jambo jambo tena bababa na bamama bakiwa hapa. Sawa, asante, tunashukuru kwanza Mungu kutanana kuimida hapa. Mkubwa atajikaza aombe tu kidogo tu. Wewe ombe kidogo. Wewe. Mama omba kidogo. Mama ombe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana mkuu wetu kabisa na anaheshimu Mungu. Baba wa neema, Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa kutupatia muda kama na huu. Tayari ni muda wa kulibashiri neno lako. Acha mwongoze kwa yote atakayoyazungumza kwa siku ya leo, na upate majibu Bwana kwa yote anapozungumza kwa sababu ya mji wetu wa Uvira. Acha lete ukingo na ulinzi na watu wapate kuona kwa Mungu mzima, kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Wakati mtu anataka tia kasali kadogo maombi yake, usimkatizie. Heshimiane kwa kila kitu. Omba omba. Saa zingine uko kakitu kenye atasema kanatuletea matunda mwakili zetu na mwili yetu. Sawa, asante, tunashukuru. Huyu ni Makanaki Simbika John Kadandari, please please. Sawa, neno ya kwanza nasema asante sana kwa mawazo mko nayo na pole sana kwa kupoteza mtoto wetu, lakini angifia mubwizi ndio mubaya, lakini mwanafia budongo ni raha kubwa, na Mungu atambariki tu. Hata kuko blockage ya shetani, yeye peke ataacha wazi njia. Mbo sawa, mambo ya pesa, pesa ndo shetani wa kwanza. Pesa. Na kama muko batu, muko viongozi, yakuwa natia pesa mbele, kazi itabashinda. Na kama kazi iko natushinda, ni kutia pesa mbele. Société civile ziko hapa. Kuna watu hawajongeleani na zile société civile, lakini sasa bakishasikia tu bale batu ba société civile wanapata kidogo, banalamusha masikio saa imbwa eko mubisi. Balipata franga twende, banaenda déranger tu bale batu ba société civile. Ile iko mzuri. Acha bale batu bafuatane mkazi yabo polepole, msibachanganye. Haiko juu ministre anakuya, juu mtu fulani anakuya, mjui kama alitoka kuzimu, alileta tu franga kuzimu kwa gaburia, mjui mwote mwisha lamusha masikio, migulu mwisha inyoa, tunaenda tunaenda, mnaenda wapi? Naenda pokea shetani, asema napokea mkubwa. Sasa kumbe twende na utaratibu kwa kila kitu, na neno ya kusema kwenda watasikia ule mtoto, mambo yatarudia nyuma. Watu washachagua fasi ya kuzikia wale watu wanafia inchi, wanapasha kuwa nazikiwa pale, na mahali walizikia kiongozi Rukmet, na ndio fasi ne batamzikia. Hakuna vingine vya kwenda gauche à droite, naye anapasha zikiwa pale pale juu naye ni leader wa Kongo wa zone ya Uvira. Hakuna ewa na mafikiri, hakuna vya gauche à droite. Mambo yenye ya Vifaransa mrefu mabiro ishi hapa, mtoto azikiwe tu pale. Sawa, mambo ya kufuatisha pale kuhusu opération, si hatuko watu ya madoa, si tuko mubyetu na kweli nayua munafuata gisi tulisema siku ya pili tukutanane sie bote pale. Unayua balisemaka sunaona muparke muko kila nyama, lakini mule unyama udogo ndio munaletaka makelele. Muparke muko kila nyama, kuko nyama mwene banaogopaka muparke sana. Ni nyama gani? Ni simba.
Lakini hadithi inasema kama jogoo ilikuwa na wika asubuhi sana, Simba inasikiliza nani huyu mwingine mwenyewe anawikia pale, na mie ndo na wikaka tu mwipori, hakuna mwingine. Sasa wakati simba ilitafuta kale kengine kanyama kanakuaka kana déranger asubuhi, anakakosa. Yani simba bakamuletea linyoa ya jogoo, bakamwambia unaona hii linyoa ndio inakuwaka na kudéranger asubuhi sana, kama unasikiaka makelele asubuhi hapa na mchana. Simba kawazia kama nayo hii huyu tipe nani mwingine gangi juu linyoa yake ni ya mrefu kumzidi. Paka kwa kengine kanyama kiko kembamba sana muparki, kanakuwa na makelele ya mingi kuzidia na simba na zile nyama zote. Mnajua vile kuko watu wanayua ile bule bunyama bule baba naishi mapori vile sawa makako sawa hapa kadandari hapa. Mbo kisha simba kakia jikuta, kumbe kuko wengine wanaomba nafuka komo. Sasa na shie batu bajirudishe kumustari. Vita, hakuna vita ya nguvu na hakuna vita yene haina nguvu. Lakini kama batu banashindwa kujicomporter kama batu, mtaona kila kitu kyote kiko nguvu na hakiko nguvu. Sijui kama mnanifuata mzuri. Mtaona kama kila kitu kyote kiko nguvu na hakina nguvu. Nasema vile juu ya nini? Leo naanza ona mtu anapiga baba yake na mama yake, anakuya muarme na kuwa général. Na naenda juzi niliambia commandant secteur, utapokea na mtu mwenye alikufa hapa. Sasa mtu anakuya na kuwa général, na kuwa commandant brigade, na kuwa nani? Okay, merci, tukwe ba mingi, ila neno ya kwanza ni kushimama tufanye nini? Kazi. Tusibakilie tu matermes hivi na hivi, hapana, tufanye nini? Tufanye kazi. Kama tunalala, lakini mjue kama kuna bengine bene abalali. Na yua tuishafika mafasi fulani fulani kule kufanya maréunion tena kule mbele, na kama tuliitana siku ya pili tukutanane, manake kuko kitu. Na hata batu waombaji wote abiko wote ndo wanaonaka neno. Tuko pamoja? Kuomba iko ndo kuona. Mimi napigaka tu lungoma lakini sionaki. Bengine ndo wanakiaka niambia Mungu alisema hivi. Kumbe kupiga ngoma iko ndo kuona. Kumbe sasa ndo napenda kusema sisi hatutegemei FARDC. Tukishategemea FARDC tutachinjiwa hapa bagra yangu sa vile sijui niseme nini hapa. Tukishategemea FARDC tutachinjiwa hapa sa vile viko wanaua bu makauzo hapa. Kumbe kisa ya maana sisi hatukatali FARDC, tuko pamoja, lakini hatuwatumainia hapana. Tunajitumainia peke yetu pamoja na Mungu. Kumbe kukutanana yetu pale, ule mwana anajua alikuyaka kufanya kazi na alikamata silaha kufanya kazi, ashimame tufanye kazi. Ndio maana ya ile mkutano itakuwa pale. Na ule mwana atayua, ule mwana anayua kama alikamatia silaha aventure, tutayua ni ile aventure sasa. Omwe tunaambia hata bale watu biko wanatusaidia bafunge kwanza mifuko yao. Juu hatutaikala mu aventure, ifale tufanye nini? Kazi. Hatutabakia hapa na masira hivi, hapana. Hatulali. Tuko tunatembea pene biko wanaona ba maple na ba wapi, biko wanaona jinsi tuko tunazunguruka usiku mchana. Mais saa zote hatuwezi ache mwingine wazi. Hata shetani na Mungu hawezi itika. Lakini tunajua sehemu zote tunafunga. Même adui iko na jitahidi kudéborder njia zote. Hakuna kudéborder yake. Tunajua nini yene itaendelea kule mbele. Tunajua nini, acha tuone vile Mungu atatufanyia siku ya pili hapa, tufanye kazi. Tuachane kwanza na ile mambo ya ba général banani banani, hapana. Sasa iko vitu ya haya.
Wewe unakia GÉNÉRAL MAKANAKI, hakuna problème, tufanye tu kazi. Wewe hata unakia sasa mimi ndio président wazalendo, tutakumwangia na bunga kabisa, ulipata diplôme, lakini tufanye nini? Kazi. Ndo neno yene tunabakiana tu ni hiyo moya, hatuna tena besoin ya kusema oh banione tu hivi. Hapana, tunakamata neno ya mwisho na ya kwanza siku ya pili pale Kasenga, kule mkutano utakuwa nayo iko parade générale wazalendo wote, hatuko muavantiri, hapana. Na bale batu juu nasikia kuko batu walitangaza Nzibira, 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 Nzibira. Kwa saa hizi na yuwa bamoya kwabo ni Nzibira hapa, sio vile hakuna batu ya Nzibira biko hapa. Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Bene hamuna masimu. Unaona balikuwa na tudanganya depuis na sisi ndo bale banakuya mbio. Ndo terme yene balikuya tena nayo. Ndo bale banakuwa hapa wapi ndo hapa uko nakimbia pepo. Sasa ile terme ilikuwa kule mbele. Kumbe ule mzalendo yote alijua alitoka Nord Kivu Goma, alitokea Bukavu. Ule anajua ni mzalendo. Tutakutana na shie wote pale kwa zuri. Kama tutaishia munjia tuwe bawili batatu, jua kuwa bengi yako ndo kupigana, wala kuwa bengi yako ndo kuomba Mungu, wala kuwa bengi yako ndo kula sana. Hapana, bale benzetu balitoka Goma, kama balijua kweli ni balite bene balitoka Bukavu, banajua kweli ni balite. Sie bote tukutanane pale, tutakamata wazo mea bote, bora tukufie munjia sie bote. Ndo kisa na maana. Sasa wewe unatoka Goma unakuwa Bukavu au kupigana unakuwa hapa. Sasa adui tena shafika hapo, utaishia wapi wana Luvumbu? Utaishia wapi? Hakuna. Hapa ndio mwisho. Sasa utaenda tena wapi? Kumbe umwe kwa wana tulogotea kule mbele, kama ni kuisha tuishie kule. Unasikia? Tuachane na mambo ya aventure. Kuko wakati ya kulia, kuko wakati ya kucheka, kuko wakati ya kukoba, kuko wakati ya kuvala bien, na kuko wakati ya carrière ya nini? Ya kazi. Tuvale magodio, tuvale majaketi ya carrière yetu ya kazi, tufanye kazi. Acha bene batafanya mashanje yabo hapa bioske ya mamoto bafanye byabo. Na sisi tuende kumontare yetu ile Mungu achaka tulokotee. Na yua ndo ile nilipenda kuwaambia. Neno napenda kuambia ingine, société civile ziko hapa vraiment na basi sana, muwe na esprit d'équipe moboti. Kuko neno mwa mzee alisema hapa, ile matusi ya kumaredio muachane na ile, muwe na comportement mzuri. Kuko bene bashaka pata madouble ile ma 20,000 hapa, madouble ma 200,000 hapa, lakini watakwambia huyo alipataka mamilioni ya madolari. Wewe kubali franga kidogo iko na bachanganya. Wewe unasema huyu atoke bamtie pale, na wewe atakutia pale, kumbe wewe sasa ndio utakuwa danger sasa. Kumbe mwenzako alikuwa anavumilia. Wewe patia mwenzako mashauri tu, kama ile mashauri itamsaidia imsaidie, lakini hapana kusema hey, wewe toka. Tena utakuta mwenyewe anasema atoke, haiko msociété civile. Ni mtu tu mwenyewe alitoka kama wapi iko anajipitia, ndio analeta ile tatizo mu société civile. Eh bwana, mnasema jua ule mtu alikufa pale, ndio nayua majuzi juzi kuko mwaba biane tuko anabeba maessence, kuko bene bali katakata na mipanga. Kiongozi Nyerere akashimama akasema, bwana aye wanasikia katia watu mu maeneo hivi. Alipanga asego wake de Goma, kwa leo ndo anakuwa asego wa Nyerere de Goma. Basi alidéployer pale, Mungu akasaidia, banasimamisha watu hivi na bakabakamata Barundi batatu balipigwa pale, bakatana wenzao wote ni Barundi, na bale watu walienda baacha hapa secteur, bakaanza balomba kwabo Burundi babapelekee nabo. Na hiyo kama leo kama iko leo ndo walienda, hata kesho batania bavusha kwabo Burundi. Wakati ule kiana balimpiga masase pale, mie ndo nilikuwa wa kwanza kuyua ule kiana alikuwa analetea mie mboga bwana na Luvumbu kule Luvungi, kama tu mboga zinakufa hapa Mpaka nifikishie nazo Luvungi. Lakini bene balilogota ile simu yake ni kiana wa kwetu mwa hapa Kasenga, anatumika kwa hospitali ya Remera ya nani ya Kiliba, bali mlogota bakamubeba kwa hospitali, alikuwa na 2 milioni franga hizo kawaida. Sasa telefone ni sabiko banamuvua ndo balilogota, baliona telefone mwi mfuko ya ndani. Ule mganga akaanza angalia ndani juu bayue familia, akakutana jinangu ndani, ndo akaniita. Ile kuniita ndo nikamwambia kuna shida, usubuhi ndatuma gari ikimrécupérer pale, na ndo gisi mtuma gari imrécupérer, maiti iko pale kumorgue pale, kuko batu viko pale mwile balafu yetu pale ni hatari. Sasa bikakuwa bishashindikana sana, lakini nikawaambia vraiment baganga na baomba msamaha sana, banisaidie ukiana bangale kone batamuingiza kidogo pale, kesho maziko yake ifanyike. Na ndo gisi mtuma gari pale bakamleta mpaka hapa, tukafanya nguvu ya kumtia pale kumorgue, na ndo vile gisi mambo iko babandia bakosaki ifo tu batu bawe mecho juu yeye mwizi alogotaki ayuwaki anasema kana mimi wataniua waniue tu, bora tu niibe. Sasa kama yeye pale uko naye mkoshi yake naye pale watamrécupérer pale. Eh bwana, bene wanasema juu ya vita, Mungu asemaki mara pili. Sasa kitu ndabasi haiko batu yote ndio wanapiganaka na haiko batu yote ndio wanakuwa na décision. Hata mkupanga mkutano ya maombi huko bene wanasemaka tutakula nini, lakini kwa wengine watasema hapana, tuko tunaomba Mungu atatupatia bene tutakula, na mkutano unafua nini inaendelea. Bana sasa wewe ulikuwa nakatala isipo chakula ndio inakuwa hapa. Sasa na shie yote na yeye ni mzalendo atoshe boga. Naona anajua kumoga kwanza, asidanganye watu wala prestige kwenda nalomba mjia hapa mabenye na mabalafu. Aache silaha kwene watafanya kazi bao wawili wao watatu bapigane. Hapana kuingia tu mu prestige mkazi kuwa vingi kwenda kupigana vita. Kumbe tuacha tuone sasa kwanza juu Mungu asemaki mara pili. Tukutanane pale tuyue cha kufanya juu ya kutembelea kwanza kubumontare fasi moya, tuone vile Mungu atatufanyizia. Tena na basi sana watu walitoka Goma na Bukavu, bale bazalendo bote barudie. Tuko na kiongozi wa Katana hapa, iko hapa. Huyu ni kiongozi ndo anapiganaka pale Katana. Huyu utaendelea sema jina, basi badanganye, basi badanganye wale wote mko nasikia mie ndo napiganaka Katana mie, basi kudanganye. Ndo kiongozi wa boyu alikuya kwa Makanaki kunisalimia juu tutumike naye pamoja, awe kule lakini anajua iko kukichwa ya nani, ya Makanaki. Ndio huyu kama mkubwa atanisamee kidogo, nimpatie naye micro aseme kidogo.
Asante, mimi sina vya mingi ya kusema. Jina ni Colonel Nyembo Butunge Pole, ninaangalia Kabare yote mzima. Shende iko nafanya maaksio kule. Asante.
Sawa, na ndo vile najua kwa hivi iko na safari yake ya kwenda, yeye kwa kusimama hapa, yeye antenne yake ni kule, ba antenne yake ni kule. Najua ba grand maître balitoka macentre yabo, na sie Mungu iko mcentre yetu, tutajua kitu tutafanya. Lakini ule mzalendo alijua alingiaka juu ya kulomba franga, arudie nyuma. Ule mwana anajua alikamataka silaha ya kupigana, acha bafanya kazi, wafanye kazi, msibachanganye. Asante, Mungu atubariki na usiku njema.
Mumpigie Général Makanaki mikono.